Fema Club na Fema Radio Show.
Inakuwaje msikilizaji wa Fema Radio Show? Karibu sana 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 sana. Napenda sana tunapokutana pamoja ndani ya Fema Radio Show kuzungumza masuala ambayo yanatuhusu sisi vijana. Kwa takriban wiki 4 na hii ni ya 5 sasa, tumekuwa tukizungumza ni jinsi gani basi wewe kama kijana ni muhimu kujiunga na vikundi vya vijana, hasa vikundi vya wakulima. Tumezungumza kuhusiana na umuhimu wa kuwa kwenye kikundi, jinsi ya kuunda kikundi, lakini leo basi ndani ya Fema Radio Show tutakuwa tunazungumza kuhusiana na uchaguzi wa viongozi wa kikundi. Kama unavyofahamu, uongozi bora ni kitu muhimu sana unapoamua au mnapoamua kuunda kikundi. Kwa hiyo leo basi kwenye Fema Radio Show tutakuwa na swala hilo kama swala muhimu zaidi. Kukukumbusha tu, Fema Radio Show nilitoka kwa Femina kwa kushirikiana na Best Dialogue Answer pamoja na ACT, na ndani ya studio uko na mimi kijana mwenzako Rebecca Gyumi. Na kwa kuanza basi twende tujiunge na ripota wangu kutoka Moshi, Holo Bukombe, ambaye yeye amezunguka katika viunga tofauti tofauti vya mji wa Moshi kuuliza wananchi kiongozi wa kikundi anapaswa kuwa na sifa gani. Holo Bukombe, karibu utufungulie dimba ndani ya Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Asante dada Rebecca kutoka studio. Niko mtaani Moshi nikipata maoni tofauti tofauti kutoka kwa vijana kuhusu kiongozi wa kikundi anapaswa kuwa na sifa gani. Haya, nimekutana na kijana mmoja hapa. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Dickson Karani. Kiongozi wa kikundi anatakiwa awe ni mtu mwadilifu, awe ni mtu ambaye anapenda maendeleo, na pia awe ni mtu ambaye ana mtazamo chanya, na pia awe ni mtu pia ambaye hapokei wala kutoa rushwa katika jamii.
Hapa nimekutana na dada mmoja mrembo sana. Dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Nuru Wilfred. Kiongozi kwa kikundi anatakiwa awe na upendo kwanza kwa wanakikundi, awe anajitambua kama kijana na mchango wake katika jamii, pia awe mwadilifu na mvumilivu pia.
Haya, hapa nimekutana na kaka mwingine. Kaka, tunaomba tutajie jina lako tafadhali.
Kwa jina naitwa Daniel Maembe.
Kiongozi wa kikundi anapaswa kuwa na sifa gani?
Sifa ya kwanza ya kiongozi wa kikundi anataka kuwa mwaminifu, na pili anatakiwa awe ni kiongozi wa kujituma na kujitoa katika kikundi ambacho anafanya kazi hizo. Na vile vile kiongozi mwenyewe ndio anatakiwa awe mfano bora kwa wengine, kwa sababu anatakiwa awe mfano wa kuigwa kwa wanakikundi wengine. Hii itapelekea chachu na maendeleo bora katika kikundi hicho.
Wewe upo kwenye kikundi chochote?
Ni mdau mmoja wa kikundi cha hapa Moshi, nipo kwenye kikundi kwenye kamati ya social media.
Zungumziaje masuala ya uongozi kwa vijana?
Vijana wanatakiwa wajitume kuhusiana na masuala ya uongozi, kwa sababu inaonekana sasa hivi ni kuna changamoto kubwa sana katika swala zima la uongozi, na vile vile vijana wakiwa katika vikundi ni sehemu moja wapo ya kupeana fursa za katika uongozi.
Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Roy Bantam.
Kiongozi wa kikundi anapaswa kuwa na sifa gani?
Kwanza, cha kwanza anatakiwa awe mwaminifu, cha pili asipende rushwa, cha tatu asiwe na upendeleo.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Rosemary Lucian.
Kiongozi wa kikundi anapaswa kuwa na sifa gani?
Ya kwanza ushirikiano, ya pili upendo, ya tatu kauli ya kuongea na watu wa kikundi.
Hivi upo kwenye kikundi chochote?
Hapana.
Unafikiria nini matarajio yako ya kuwa katika vikundi?
Nitajiunga baadaye.
Haya yalikuwa ni baadhi ya maoni ya vijana kutoka mitaa ya Moshi yaliyohusu kiongozi wa kikundi anapaswa kuwa na sifa gani. Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Holo Bukombe wa Fema Radio Show.
Asante sana Holo Bukombe, ripota wangu kutoka Moshi, kwa kazi nzuri kabisa ya kuhoji wananchi mbalimbali kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza leo ndani ya Fema Radio Show. Msikilizaji wa Fema Radio Show, naomba nikukumbushe kwamba ndani ya msimu huu wa Fema Radio Show nitakuwa na kipindi maalum kabisa, tena sio kimoja, vipindi viwili ambavyo vitajibu maswali yako mbalimbali kuhusiana na jinsi gani basi unaweza kuunda kikundi au vikundi vya wakulima. Na kwa hivyo basi naomba kuanzia kipindi cha leo, kama una swali lolote kuhusiana na kile ambacho tunakijadili, ningependa kama utalituma kupitia namba yetu ya 0753003001. Usisahau kuandika neno radio kwanza, unaacha nafasi alafu utume swali lako, na kipindi hicho basi kitakapofika tutayajibu maswali yako yote. Muda huu hapa msikilizaji wa Fema Radio Show, naomba nimrudishe tena Holo Bukombe, bado tuko naye ndani ya Fema Radio Show, na time hapa basi anamleta Jipange, kijana ambaye Kwa kiongozi wa kikundi atatuelezea kabla ya kuchaguliwa anahisi alikuwa na sifa gani na changamoto gani ambazo alikutana nazo kama kiongozi. Holo Bukombe, karibu tena ndani ya Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Jipange.
Asante dada Rebeka kutoka studio. Niko Moshi, nimekutana na mmoja wa viongozi wa Kibomawenzi Group. Yeye atajitambulisha na kutuambia ni nani katika kikundi.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Kasian Mwingira, ni katibu wa kikundi cha Kibomawenzi Group.
Unaweza ukatupa historia fupi katika shughuli za vikundi vya wakulima?
Asante ndugu mtangazaji. Kama kawaida kwamba mimi ni kiongozi, nilichaguliwa na kikundi kuwa katibu. Kwa hiyo tunajishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo na hicho kilimo. Kwa hiyo tumelima matikiti ekari 6. Kuna shughuli zingine zinaendelea katika kikundi. Kwa hiyo tulianza mnamo mwezi wa 8 hadi sasa hivi tunaendelea na hicho kilimo cha matikiti maji.
Funguka shambani, peta maishani.
Ni nini kilikusukuma kugombea uongozi katika kikundi?
Kilichonisukuma zaidi ilikuwa ni ridhaa yenyewe ya wananchi, walipenda kwamba mimi niwe kiongozi, kwa hiyo wakanipendekezea kwamba niwe katibu wa hicho kikundi.
Unaweza ukatuambia unadhani una sifa gani ambazo ziliwafanya wenzako wakuchague kuwa kiongozi?
Asante ndugu mtangazaji, kwamba kikawaida kwamba kiongozi ili achaguliwe au mtu yote ili achaguliwe kwamba lazima awe na sifa mojawapo kwanza, au mwana kikundi hai, maana ni yule ambaye ana mahudhurio mazuri ya kila siku, awe kiongozi mwadilifu, awe mtu anayependa wenzake, asiwe mbinafsi na azingatie shughuli nzima jinsi katiba ilivyo ya kikundi. Kwa hiyo mimi baada ya kuwa na hivyo vigezo nikapendekezwa kuwa kiongozi, ndipo nilipochaguliwa na wenyewe wana kikundi na nikawa katibu wa kikundi cha Kibomawenzi.
Funguka shambani, peta maishani.
Kaka Kasian, ulikuwa na wapinzani katika kinyang'anyiro hichi, tupe kidogo mchakato ulikuwaje?
Ya ndugu mtangazaji, kikawaida ili uwe kiongozi wa kidemokrasia lazima upate wapinzani. Kwa hiyo nami nilikuwa na wapinzani wenzangu tuliogombea nafasi hiyo moja. Kwa hiyo katika kushindana mimi nikaonekana nimepita kwa kura nyingi, kwa hiyo nikawa katibu wa Kibomawenzi.
Asante, hongera sana kwa hilo. Je, ni changamoto gani ulikutana nazo wakati wa uchaguzi uliokupatia cheo ulichonacho?
Ya changamoto haziwezi kukosa kama kiongozi. Kwa hiyo mimi nikawa kama ya kwanza watu kuwa na imani hasa na wewe, kama wakikuchagua utaweza kuendesha shughuli hiyo. Kwa hiyo ili ni kukosa imani, lakini baadaye baada ya kujieleza vya kutosha wakawa na imani nami, kwa hiyo nikapita bila pingamizi.
Funguka shambani, peta maishani.
Unawashauri nini vijana walioko kwenye vikundi na wanahitaji kumchagua kiongozi?
Ya ili kijana apaswe kugombea lazima azingatie sifa za uongozi, kwamba lazima awe kiongozi au awe mtu mahiri katika kikundi, awe anayejulikana, awe mhudhuriaji mzuri, awe na hekima, apende kikundi. Kwa hiyo kwa hivyo vigezo anaweza akawagombea kuwa kiongozi. Kwa hiyo nawahamasisha vijana wenzangu pindi wanapokuwa katika taasisi yoyote wangependa kugombea, kwa hiyo wajitahidi kuwa wanakipenda kikundi na wawe na umoja kama huo, ndipo waweze kugombania kuwa kiongozi.
Funguka shambani, peta maishani.
Wewe kama kiongozi, unawashauri nini vikundi vingine ambavyo vina migogoro au wana mafarakano ambayo wewe umeweza kuyadhibiti katika kikundi chako ukaweze kuwasaidia na hao wengine, utawasaidiaje?
Ya, asante ndugu mtangazaji, kwamba kiujumla kwamba wana kikundi au wanachama lazima kwanza watambue viongozi wao, waheshimu viongozi wao, wajue wajibu wao kama kikundi na malengo yao hasa ya wanakikundi ni nini, ili siku ya siku wasiweze kuparaganika, wawe pamoja na hatimaye wafikie yale malengo waliyokusudia. Kwa hiyo kikubwa wajali uongozi wao, kama kuna matatizo mbalimbali wafuate katiba zao zinasemaje, wataweza kutatua baadhi ya changamoto wanazokumbana kama wanakikundi.
Funguka shambani, peta maishani.
Matarajio yako ni nini kwenye kikundi cha Kibomawenzi?
Ya matarajio ni mengi, lakini kwa sasa au kwa baadaye ningependa nione kwamba siku moja vijana wanakuwa na ule umoja wa kuwa pamoja, kufanya mambo kwa pamoja, kwa sababu tunavyojua kwamba kidole kimoja kivunji chawa, bali kuwepo katika umoja tungeweza kufikia yale malengo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo tuwe na umoja, tujiunge katika vikundi mbalimbali, hususan tujali kilimo kama uti wa mgongo. Kwa hiyo tuzingatie kilimo na mengine, tutaweza kufika malengo yetu.
Asante sana kaka Kasian kwa maelezo yako mazuri.
Asante, nashukuru kwa ujio wenu wanafema. Tunawakaribisha tena siku nyingine, mtutembelee muweze Kututangaza nasi ili siku ya siku nasi tuweze kujulikana na nasi tuwe mchango zaidi kwa wanajamii wetu wa Kitanzania.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Holo Bukombe wa Fema Radio Show. Kwako dada Rebeka huko studio.
Jipange. Fema Club na Fema Radio Show.
Yes, baada ya kumsikiliza Jipange akiojua kwa ufasaha kabisa na ripota wangu wa leo Holo Bukombe, msikilizaji wa Fema Radio Show, time hapa ni muda wa kwenda kumsikiliza rafiki yetu Bwana Ishi. Kila siku nasema Bwana Ishi time hapa kama amekuja tofauti vile, lakini kivizuri zaidi. Baada ya ile kutuchekesha tu na kutuburudisha, lakini pia anakupa makavu live. Pale inapobidi kuambia ukweli, atatuambia ukweli. Na leo basi ndani ya Fema Radio Show atakuwa anazungumza kuhusiana na swala la uwajibikaji katika kikundi. Kwa mengi zaidi, Bwana Ishi huyu hapa.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Ruka juu.
Kwa hiyo kama nilivyosema wanakikundi kwamba kikao hiki nimekiita ghafla mahususi kabisa. Wewe Eric, yaani muda huu ndo unaingia kwenye kikao. Tumesema kikao kinaanza saa 4, wewe unaingia saa 7. Una maana gani? Hiyo ni tatizo. Hivi kichwa chako kina akili kweli? Tuyaache hayo. Funga mlango. Nasema funga mlango. Haya. Jana usiku niliwaza sana kuhusiana na kikundi chetu. Akili yangu iliniuma sana. Nikajiuliza kila siku, kwa nini kikundi chetu baada ya kwenda mbele kinarudi nyuma? Nikagundua kuna tatizo la uwajibikaji miongoni mwetu. Sawa, mimi kiongozi wenu mwenyekiti mmenichagua sababu najua uwezo wangu wa kufanya, lakini mimi mwenyekiti wenu nina nafasi yangu na nyinyi kama waongozwa mna nafasi yenu. Umeelewa? Kila mtu awajibike kwa nafasi yake. Lakini mkisema kila kitu mwenyekiti, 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 mwenyekiti. Sasa kama kile kitu kiwa mwenyekiti, mwenye stuli atakuwa nani? Mwenye kigoda atakuwa nani? Na mwenye meza atakuwa nani? Nashindwa kuelewa, nashindwa kuelewa. Kama wadudu wanaweza wakafanya vitu vyao na vikawa katika mstari ulionyooka, kwa nini sisi tushindwe? Wadudu kwa mfano kama siafu wanafanya kazi kwa ushirikiano na wanawajibika. Wadudu kama nyuki wanafanya kazi kwa ushirikiano na wanawajibika. Sisi binadamu kwa nini tushindwe? Kwa nini tushindwe? Mimi sioni sababu ya kushindwa. Kama tukiwajibika na tukifanya vitu vizuri, naamini kikundi chetu kitasonga mbele na tutakuwa na maendeleo. Sasa nasema hivi, msimamo wangu ni huu. Najua kikao kimekuwa cha ghafla na maneno haya yamekuwa ya ghafla kwenu, lakini msimamo wangu ni huu kuanzia leo. Kama wewe unajua kwamba sio muwajibikaji, tafadhali, tafadhali bini tafadhali, kaa pembeni, tuachie nafasi, usituletee shida katika kikundi na tukashindwa kufanya vitu vya kimaendeleo. Nimemaliza. Nimemaliza. Kila mtu awajibike kwa nafasi yake. Aya. Ha.
Ruka juu.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Asante sana Bwana Ishi kwa message nzuri sana kabisa. Nafikiri tutakuwa tumeelimika, lakini pia mimi nimeburudika kwa kumsikiliza Bwana Ishi. Wewe msikilizaji unajisikiaje baada ya kumsikiliza Bwana Ishi? Nitumie maoni yako kupitia namba yangu ya 0753003001. Usisahau kuandika neno radio, uache nafasi, alafu niandikie maoni yako. Muda huu hapa naomba nimlete Jembe Jembeni wa Fema Radio Show, lakini kumleta basi si mimi kama kawaida, nakuwa na reporters wangu bomba kabisa kutoka sehemu tofauti tofauti nchini Tanzania. Na leo basi tunakutana na Nice Stanislaus akitokea Arusha, anatuletea Jembe Jembeni wa Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show. Jembe Jembeni.
Asante sana Rebeka kutoka studio. Leo nipo katika ofisi za TAHA zilizopo jijini Arusha. Nipo hapa na mtaalamu, atajitambulisha jina lake na ataelezea yeye ni nani katika ofisi hizi. Karibu mtaalamu.
Asante sana mtangazaji. Jina langu ni Anthony Chamanga, ni mkuu wa idara ya sera na utetezi hapa Tanzania Horticultural Association au TAHA kwa kifupi.
Kianza moja kwa moja, wewe kama mtaalamu, unaelezeaje kuhusu kiongozi bora wa kikundi anapaswa kuwa na sifa za aina gani mpaka aweze kuwa kiongozi?
Kiongozi bora kwanza awe ni mtu ambaye anapenda kilimo. Kwa hiyo ni sifa namba moja ambayo tunahitaji kiongozi wa hivi vikundi vya vijana wawe nazo. Lakini sifa nyingine, kuwa na uwezo wa kuendesha au wa kuwahamasisha vijana wenzake katika kikundi kuendesha kilimo kibiashara. Kwamba kilimo cha mazao ya horticulture hatukichukulii tu kama ni kilimo tu kile cha kawaida, kwamba mtu unaamka asubuhi unasema leo nakwenda shambani, au unafanya kazi siku 5 za wiki unasema weekend hii ngoja niende shambani, kwamba kilimo cha mazao ya horticulture ni kilimo cha kibiashara. Kwa hiyo kiongozi lazima awe na hayo maono.
Jembe jembeni.
Lakini pia kiongozi lazima awe mwaminifu, kwa sababu kama kiongozi atakuwa na mamlaka pia ya kuangalia mali za kikundi na vitu kama hivyo, na anaweza akapokea labda fedha kutoka kwa masoko na wadau wengine kwa niaba ya kikundi. Kwa hiyo lazima awe mwaminifu. Lakini pia kiongozi lazima awe na uwezo wa kufanya majadiliano kwa niaba ya kikundi. Inapotokea swala labda anatakiwa kwenda benki, anatakiwa kukutana na masoko, lazima awe na uwezo wa kufanya majadiliano kwa niaba ya wote. Lakini pia kiongozi lazima awaelewe wenzake katika kile kikundi. Lakini sifa nyingine ni kwamba kiongozi awe na uwezo wa kuchangamka na kuona fursa na kuona changamoto na kuweka namna ya kuzitatua changamoto au kuzipata zile fursa.
Jembe jembeni.
Nyie kama TAHA huwa mnatumia pia elimu gani au mnatumia njia gani za kuweza kuwafikia vijana katika kuwapa elimu kujiingiza katika masuala ya uongozi bora?
Kuwakusanya vijana kwa pamoja na kuwaweka katika makundi. Tunafanya hivyo kwa sababu kubwa moja kwamba katika changamoto ambazo tunazo katika hii sekta ya horticulture ni uwezo wa vijana kuweza kufikia masoko na pia kuweza kupata pembejeo mbalimbali za kilimo. Sasa wanapokuwa katika kikundi inakuwa rahisi wao kuunganisha nguvu na pia kuunganisha rasilimali walizonazo ili waweze kupata kitu kikubwa zaidi. Na pia tunawasaidia kusajiliwa rasmi na serikali, kutambulika na serikali. Lakini pia tunawasaidia vijana kuwaunganisha na washirika wetu mbalimbali, washirika au partners kwa Kiingereza, ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja ili kuweza kutatua changamoto zao tofauti.
Jembe jembeni.
Mtaalamu, unadhani nini wajibu wa kiongozi katika kuimarisha na kuendeleza kikundi cha wakulima?
Kiongozi wajibu wake mkubwa ni kuhakikisha kwamba chama kinafanya shughuli zake kwa uendelevu, kwa kuangalia au kwa kufanya uchambuzi wa faida na gharama ili kile chama kiweze kuendeshwa kibiashara. Lakini pia kama kiongozi lazima atafute njia au avumbue njia na fursa mbalimbali za kibiashara ili kile chama kisitegemee tu michango ya wanachama. Lazima kiwe na vyanzo vingine mbalimbali vya mapato.
Jembe jembeni.
Katika kazi yoyote huwa lazima kuna changamoto. Sasa kwa uzoefu wako, ni changamoto gani vikundi vya vijana wanazokutana nazo wakati wa kumchagua kiongozi wa kikundi?
Kwanza kabisa kumpata mtu ambaye atakubalika na wote, hasa katika maeneo ambayo katika kile kikundi kuna vijana ambao wametoka sehemu tofauti tofauti. Lakini pia changamoto nyingine ambayo huwa tunaiona ni baadhi ya vikundi havina watu wa kutosha ambao wana elimu. Elimu mara nyingi ni msingi wa kila kitu. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto.
Jembe jembeni.
Mtaalamu, kwa kumalizia, labda wewe kama mtaalamu una ushauri gani au unawashauri vipi vijana waliounda kikundi na wanahitaji kumchagua kiongozi?
Kwanza waelewane, lakini pia wawe waaminifu, kwa maana ya kwamba wasimchague mtu labda kwa kumpendelea au kwa kufanya hivyo, kwa kufanya hivi. Wamchague mtu kwa kuangalia zile sifa zake. Wafanye uchambuzi wa kina wa watu ambao wanaona kwamba wanaweza wakaongoza. Lakini kabla ya kufanya uchaguzi lazima waweke utaratibu mzuri na pia waweke namna ambayo wale ambao wanataka kuwa viongozi Wanaweza wakafanya kama kampeni na kujielezea watakayofanyia kikundi.
Nikiripoti kutoka Arusha katika ofisi za TAHA, mimi ni Nice Stanislaus wa Fema Radio Show. Kwako Rebecca.
Jembe Jembeni, Fema Club na Fema Radio Show.
Asante sana Nice kwa kazi nzuri kabisa kumhoji Jembe Jembeni wa Fema Radio Show. Natumaini msikilizaji wangu pia utakuwa umenufaika kutokana na nondo ambazo mtaalamu wetu leo aliandaa kwa ajili yetu. Tulikuwa tunazungumza swala zima la uchaguzi wa viongozi wa kikundi. Msikilizaji wa Fema Radio Show, time hapa kama ilivyo ada na kawaida yetu tunaenda kuburudika ndani ya Fema Radio Show. Namleta kwako Steve R&B anakuambia pole pole.
Twende pole pole, pole pole, pole pole mpenzi, tunapokwenda si mbali, si mbali, si mbali baby. Twende pole pole, pole pole, pole pole mpenzi, tunapopataka tushapakaribia.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Ni miaka mingi nimekuwa nawe, oh nawe baby boo, unanipenda bado niko nawe, nami nakupenda today, tomorrow. Hey, mimi na wewe I won't let you go.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Twende twende baby, twende pole pole, pole pole, pole pole mpenzi, tunapokwenda si mbali, si mbali, si mbali baby. Twende pole pole, pole pole, pole pole mpenzi, tunapopataka tushapakaribia.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Nipe dole nikuvishe pete, uwe wangu wa milele baby. Mimi nataka mpenzi twende wote, wapambe na vigelegele, nakupenda today, tomorrow. Mimi na wewe, I won't let you go. Baby, baby, twende wote.
Fema Radio Show.
Pole pole, pole pole mpenzi, tunapokwenda si mbali, si mbali, si mbali baby. Twende pole pole, pole pole, pole pole mpenzi, tunapopataka tushapakaribia. Oh, haraka haraka baby, haina baraka.
Fema Radio Show.
Tunakaribia ile safari, ile safari. Twende pole pole, pole pole, pole pole mpenzi, tunapokwenda si mbali, si mbali, si mbali baby. Twende pole pole, pole pole, pole pole mpenzi, tunapopataka tushapakaribia.
Fema Club na Fema Radio Show.
Sema na Fema.
Ni muda wa kusema na Fema, msikilizaji wa Fema Radio Show, na meseji nyingi sana na nisingependa kupoteza muda. Naomba nianze kusoma meseji zenu kama ifuatavyo. Huyu wa kwanza anasema ningeomba hicho kipindi kiongezwe muda iwe kama saa 1 hivi. Naona mngeendelea zaidi. By Paul Shamsele kutoka Moshi Kibosho Uri. Na sisi tunasema Masha, tutalizingatia hilo, lakini tunajua tena tuna mambo mengi sana ambayo yanatufanya tuwe na nusu saa tu. Huyu mwingine anasema vijana hawana mwamko wa kujiunga kwenye vikundi kwa sababu hawajui faida za kuwa katika vikundi. Pili, hawajui kutumia fursa zilizopo mfano mikopo, na tatu, hawana elimu ya kutosha. Mimi Emmanuel Mtatiro kutoka Rutabo High School, Muleba, Kagera. Message nyingine anasema radio, mimi ni fundi Hamis Fulu Migebuka. Sababu inayosababisha vijana kutojiunga katika shughuli za kilimo, kwanza hawajapatiwa faida zitokanazo na kilimo, ila iwapo vijana watapatiwa elimu ya kutosha juu ya faida zitokanazo na kilimo, basi tutarajie ongezeko kubwa la vijana watakaojiunga katika shughuli za kilimo. Message nzuri Kabisa. Message nyingine hapa anasema vijana hawana mwamko kwa sababu kwenye vikundi kuna vijana ambao hawaaminiki kwa tabia, yani kwa maana utapeli, na pili, baadhi ya vijana kujifanya wanajua kupita wengine na kutotaka ushauri kwa wenzio. Ni mimi Musa Hassan Irunde wa Singida Migugu Mikatokato. Asante sana Musa Hassan kwa kuendelea kutuma message nyingi sana ndani ya Fema Radio Show. Umesema vijana wengi hawana mwamko wa kilimo kutokana na mila potofu, yani vijana wengi wanafikiria kilimo ni ushamba. Mimi ni Mwalimu Aisha wa Korogwe, Tanga, Tanzania. Asante sana mwalimu. Message nyingine anasema anapenda sana kipindi cha Fema Radio Show, lakini nikijaribu kutuma maoni yangu na maswali mbona huwa hayajibiwi. By Frasango kutoka Tarime, Kiongera, Tanzania. Ah bwana, mbona tunasoma. Tunajitahidi kwa sababu muda wenyewe sio mwingi sana, lakini kila tunapopata nafasi tunasoma zile ambazo tunazipata. Muda huu msikilizaji wa Fema Radio Show tumfahamu mshindi wa wiki hii, na mshindi si mwingine bali ni Milanstone Kau kutoka Shelui, Singida. Milanstone, hongera sana. Na yeye alijibu kwa kusema vijana wengi hawana mwamko kwa sababu vijana wengi hawana elimu ya vikundi. Pili, vijana wengi hukosa malengo yanayofanana, na tatu, vijana wengi hawajitambui, hivyo hukosa lengo, nia na faida ya vikundi. Na hiyo basi kamfanya Shinde kuwa mshindi wetu kwa wiki hii. Na msikilizaji, basi unaweza ukawa mshindi kwa wiki ijayo, na ni rahisi sana. Jibu swali la wiki hii, na swali la wiki hii basi linauliza kiongozi wa kikundi anapaswa kuwa na sifa gani? Kiongozi wa kikundi anapaswa kuwa na sifa gani? Jibu kwa kutuma jibu lako kwenda kwenye namba 0753003001. Usahau kuandika neno radio, uache nafasi, lakini pia jina lako na sehemu unayotoka.
Fema Club na Fema Radio Show.
Ni muda wa mishe mishe za shamba ndani ya Fema Radio Show, sehemu ambayo unapata nafasi ya kusikia mikasa na visa ambavyo wakulima wanakutana navyo kwenye shughuli za kilimo. Na leo basi twende tukutane na mkulima kijana Ramadhan kutokea Usa River, Arusha. Huyu ni mkulima wa mboga mboga. Ana kisa chake ambacho yuko hapa tayari kabisa kutusimulia.
Mishemishe za shamba.
Kwa majina mimi ni Bwana Ramadhani Hamisi Lianga, ni mkulima mdogo ambaye ninapatikana kwenye maeneo ya Usa River Arusha. Mkasa ambao ninaukumbuka na sitoweza kuusahau ni mkasa niliopata kwenye shughuli zangu za kilimo cha mboga mboga na matunda uliotokea msimu wa kilimo wa mwaka 2013 2014, ambapo nilikuwa nina zao la tikiti maji shambani. Shamba ambalo nilikuwa nimeotesha tikiti maji hiyo nilikuwa na ukubwa wa ekari 2. Kulingana na ughali wa pembejeo na gharama za kuendesha shamba kwa sasa, nilijitahidi kwa kiwango kikubwa. Tikiti maji ile ilifikia level ya kukaribia kuvuna. Sasa kwa bahati mbaya tulikuwa tuna mfumo wa kutumia maji kwa zamu kutoka shamba moja kwenda jingine, yani kutoka kwa mkulima mmoja kwenda kwa mkulima mwingine. Sasa chanzo cha mkasa huu ilisababishwa na maji ambapo yalikuwa yanatumika na mkulima mwenzangu kwa zamu yake. Sasa kwa bahati mbaya sikuwa mimi nimepewa taarifa baada ya zamu yule bwana kumalizika, na kwa vile tayari nilishajiandaa kwa ajili ya kupokea maji, ila tulikuwa nasubiri muda. Sasa mkulima mwenzangu yule aliachia maji yale yakaingia shambani kwangu. Wakati huo tikiti tayari lilikuwa limeshaiva ambalo halikuwa linahitaji tena maji. Sasa kilichotokea hapo, nilipoteza tikiti ambayo ilikuwa inakadiriwa sio chini ya tani 40 ambazo kwa thamani yake ni shilingi milioni 14. Sasa nilipoteza, sikuweza kupata hata shilingi 100. Sasa mkasa huo kwa kweli siwezi kusahau katika maisha yangu ya kilimo mpaka hivi.
Mishemishe za shamba. Unasikiliza Fema Radio Show.
Na hivyo ndo tunavyomaliza Fema Radio Show kwa leo. Msikilizaji, nikushukuru sana kwa kunipa dakika zako takriban 30 za kusikiliza mambo ambayo nimekuandalia kwa leo. Tulimsikiliza Jipange, kijana ambaye ametusimulia story yake, lakini pia tulikuwa na mtaalamu ambaye ametupa nondo zaidi kuhusiana na kile ambacho tutakizungumza leo. Shukran za dhati kabisa ziwaendee reporters wangu wa leo, Holo Bukombe pamoja na Nice Stanislaus wakitokea Moshi na Arusha. Wamefanya kazi nzuri kabisa ya kuwahoji watu ambao tulikuwa nao leo ndani ya Fema Radio Show. Kimsingi basi nimejifunza mengi sana kutokana na mada yetu ya leo ya uchaguzi wa viongozi wa kikundi, lakini cha msingi ambacho nimejifunza zaidi ni muhimu kwa wanakikundi kufahamu sifa za Za kiongozi bora kabla ya kuchagua kiongozi. Lakini pia ni muhimu kushiriki kamilifu kabisa katika zoezi la uchaguzi, bila kusahau kiongozi au mtu ambaye anapenda kuwa kiongozi lazima afahamu wajibu wake kwanza kabla hata hajatamani kuwa kiongozi. Na mwisho kabisa, ambacho ni cha msingi zaidi, kila mmoja katika kikundi lazima ashiriki kwenye kumsaidia kiongozi kuleta maendeleo kwenye kikundi na si kumwachia kiongozi tu afanye kila kitu. Naomba nisimalize kwa sababu natumaini wewe pia msikilizaji una kwako ambao umejifunza na umesikia kutokana na kile ambacho tumekileta leo ndani ya Fema Radio Show. Fema Radio Show ilitoka kwa Femina kwa kushirikiana na Best Dialogue, Ansaf pamoja na ACT. Ulikuwa nami Rebecca Gyumi, kijana mwenzangu, mpaka wiki ijayo nasema kwa heri.